Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, moja kwa moja hebu twende tukatazame darasa letu la leo ambalo linakwenda kutupa matumaini, kutupa moyo na kutupa faraja dhidi ya wale ambao pengine walikuwa wamekwisha kata tamaa katika maisha yao. Kuna wapo watu wamehangaika sana na maisha, wamefungua biashara, wamelima, wamefanya kila aina ya kinachostahiki kukifanya mwanadamu ili kutengeneza maisha yao, lakini mpaka sasa maisha yao bado hayajatengenezeka, bado ni magumu, bado ni maisha ambayo sio mazuri hata kidogo. Sasa hapa leo tunaelezwa kwa mujibu wa ulamaa, wana wachuoni, tunaambiwa kwamba shika maneno haya, yatakupa faraja kubwa na yatakufungulia maisha yako kulingana na mazingira uliyokuwa nayo. Anasema msemaji, la tahzan fallahu yaraka wa yasmauka, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu anakuona na anakusikia. Mungu anakuona na anakusikia. La tahzan idha taakhara alfaraju fa inna Allaha la yansa, usihuzunike pindi inapokuwa imechelewa faraja. Tambua ya kwamba hakika Mungu huwa hasahau. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema kwamba labda mimi mbona faraja kwangu inachelewa, kila siku mimi sifarijiki, kila siku mimi sina furaha, kila siku mimi ni mtu wa kuhuzunika tu, ni mtu wa kuumia tu, ni mtu wa maumivu tu. Wapo watu wana mawazo kama hayo, lakini tunaambiwa hakika Mungu yeye hasahau. We wala usijisahau wala usihuzunike ukahisi pengine Mungu amekusahau. Hapana, Mungu hajakusahau, kwa sababu Mungu huwa hasahau. Kad tabki lailan, huenda ukalia sana usiku, watashku qalbak, na ukalalamika moyoni mwako, walakina Allaha yaraka, lakini Mungu anakuona. Sio kwamba hakuoni unavyolalamika, unavyolia, alafu asubuhi unaamka hali bado ni ngumu, maisha bado ni magumu, na unalalamika kila siku na unalia, unahuzunika, ukafikiri labda pengine Mungu hakuoni. Subhanallah, my friend, Mungu anakuona, Mungu anakuona. Waqad tad'u wala tara, hakika unaomba, wala tara ijabatu saria, wala tara ijabat saria, unaomba lakini wala hauoni majibu ya haraka, hauoni majibu ya haraka. Walakinahu yasmauka, lakini Mungu anakusikia. Yani hilo swala wala usifikiri labda Mungu hakuoni. Mungu anakuona, na wala usidhani kwamba Mungu hakusikii. Mungu anakusikia. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye yuko pamoja nanyi popote mlipo. Mungu yuko pamoja nasi popote pale tulipo. Allah tupo naye. Sasa kwa hali kama hii, hadhihi al-ayatu tuallimuna annana lasna wahdana abadan. Aya hii inatufundisha kuwa hatuko peke yetu kamwe. Aya hii inatufundisha kwamba sisi hatuko peke yetu, tuko na wenzetu. Sasa nini tunachoambiwa? Kuna kitu ambacho tukikifanya na tukakithiri kukifanya, basi Allah atazidi kutupa baraka zaidi. Lakini kabla hatujafanya hilo jambo, tunaambiwa kwamba idha dhaqat bika dunia, dunia ikikubana, falja ila Allahi, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Sio dunia imekubana useme sasa naachana na Mungu, nafanya hata ya haramu ili mradi nipate maisha, nipate dunia, nipate pesa. La, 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 acha kabisa mambo hayo, maneno mabaya kabisa hayo. Idha dhaqat bika dunya falja ila Allahi, dunia ikikukamata sawasawa, ikakutesa, ikakuadhibu, basi rejea kwa Mungu, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye upuuzi na ukakosa, lakini ukirejea kwa Mungu utapata. Idha khadhalaka nnasu, ndugu yangu, tambua kwamba watu wakikuacha usianze kulia ukapiga makelele na ukasema wewe utafanya lolote ili mradi tu mambo yaende. Hapana, bali fa inna Allaha la yakhdhul, hakika Mwenyezi Mungu huwa haachi. Acha watu wote katika dunia wakuache, lakini Mungu hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Innama tamurru bihi lyaum, hakika unachokipitia leo, kad yakunu sababa qurbika min Allahi, hicho ndicho kinakuwa ni sababu ya kuwa kwako karibu na Mwenyezi Mungu. Kile unachokipitia leo, magumu, mazito, hali mbaya, dhiki zote unazozipitia siku ya leo, basi tambua kwamba huko ndiko kuwa karibu zaidi na Mola wako. Sasa kwa nini Mungu anakuweka karibu alafu wewe tena unataka kufanya machafu ili upate maisha? Unataka kufanya balaa ili upate hela, uue, ufanye wizi, ufanye ubaya ili upate kheri, ili upate pesa, wakati kule kuwa na dhiki ndo kuwa karibu zaidi na Mungu. Tunapojiona tumesogezwa mbele ya Mungu, tupo karibu zaidi na Mungu, tunapaswa tumfanyie Mungu mazuri zaidi ili Mungu azidi kutuweka karibu zaidi. Sasa kuliko kuenda kuwa kufanya mabaya, tufanye mema na tukithirishe kufanya mema ili Mungu azidi kutufungulia maisha. Lakini fala tadhunna anna samta samai tajahulun, usidhani kwamba ukimya wa mbingu ni kupuuzwa, bal hikmatun, bali kuna hekima ndani yake. Rubba duai taakhara, huenda dua ilichelewa, lianna waqtahu alajmala lam yati ba'du, kwa sababu muda wake ule mzuri ulikuwa bado haujafika, ndio maana dua hii ilicheleweshwa. Sasa nini cha kufanya? Fathiq billahi, fathiq billahi, basi mtumainie Mwenyezi Mungu, watumainna, na utulie, acha mapepe, acha maneno, acha ufedhuli, acha dharau, acha kashikashi, acha kujigamba, acha kujiona, tulia, acha haraka. Lianna waqtahu alajmala lam ya li, falqadim ajmalu biidhnillahi, tambua ya kwamba yajayo ni mazuri zaidi kwa idhini ya Allah. Yanayokuja mbele yako ni mazuri zaidi mbele ya Allah.
Laalla hadhihi lkalimati, huenda maneno haya takunu risalatan lak, maneno haya huenda yakawa ni ujumbe mzuri kwako. Alla tayasa fallahu ma'ak, ujumbe huu ukawa mzuri kwako, kwa wewe ambaye umekata tamaa, kwani Allah yuko pamoja nawe. Nini sasa cha kufanya ili mradi kuweza kujikurubisha zaidi mbele ya Mola wetu? Cha kufanya ni hichi: fanya mambo mawili kila siku, every day, waktia, kila siku hakikisha unafanya istighfari. Utasema astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Kila siku ifanye mara nyingi, na ikibidi ifanye mara 111. Astaghfirullah wa atubu ilaik, 111 kila siku. Lakini vile vile pia mswalie Mtume mara 111 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Fanya hivyo mara 111. Walillahi alhamdu, na kuhakikishia Allah atazidi kukukaribia na Mwenyezi Mungu atakufanyia haraka kukuletea yale ya kwako ambayo Mungu alikuwa bado anakutazama, Mungu alikuwa bado anakucheki, Mungu alikuwa bado anakupima pima. Sasa Mungu atafanya haraka, kwa sababu Mungu huona mja wangu namcheleweshea, lakini bado ananilazimisha, ananibembeleza. Mungu atakufanyia haraka sana kukuletea ya kheri, na kila kitu kitakaa sawa na kitafunguka. Walillahi alhamdu, mambo yatakuwa mujarabu, yatakuwa barabara kabisa. Mwisho kabisa, naomba niseme jambo moja, ndugu zangu. Tuna mambo matatu hapa. Jambo la kwanza ni tunalo grupu letu, ambalo grupu hili ili uungwe unatakiwa utuone kupitia namba hii na useme na mimi nataka mniunge katika grupu, lakini utuone kwenye WhatsApp na sio kawaida. Kuna wapo watu wanakuja kawaida tunashindwa kuwaunga. Njoo kwenye WhatsApp, itakuwa ni vyepesi zaidi kuweza kuunganishwa. Jambo la pili, tunayo mafuta ambayo mafuta haya kazi yake ni kurefusha nywele. Yanarefusha nywele, yanakuza nywele, yananenepesha nywele, yanazifanya nywele ziwe zina muonekano mzuri, yanazifanya nywele zipate kuwa nyepesi, ziwe laini, ziwe nzuri kabisa, pamoja na ndevu. Mafuta haya yanapatikana walillahi alhamdu. Kwa yoyote anayoyahitaji basi inshallah atutafute kupitia namba hii hii. Lakini jambo la tatu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi kina majina 30 ya Allah. Kitabu hichi kazi yake kubwa ni kusoma dua kupitia majina ya Allah. Walillahi alasmaul husna fad'u lahu. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Ndio tumekuwekea majina mazuri ya Mungu ili umuombe kupitia majina hayo. Lakini kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya PDF, kwa njia za WhatsApp utatumiwa. Tumeyafanya hayo kwa sababu ukikitoa chenyewe kama chenyewe ni ngumu kumtumia mtu mwingine yuko Marekani, mwingine yuko Arabuni, ukitie katika ndege, katika DHL, wakati sasa hivi maisha yamebadilika. Mtu anataka kitu sasa hivi na anakipata sasa hivi kupitia PDF.
Lakini kitabu hichi tumekuwekea swadaka yake shilingi 15,000 kwa niaba ya hicho utakachokitoa kitakwenda kuendelea kusapoti baadhi ya harakati za chaneli yetu, kuendelea kuiboresha chaneli yetu. Na jambo la mwisho kabisa tunasema kwamba tunaleta ombi letu kwenu nyinyi juu ya wifi yetu tayari imekwisha, na mpaka sasa bado hatujampata mtu ambaye ameweza kulibeba hili. Tunaomba ajitokeze mtu mmoja muungwana atubebee wifi yetu kwa shilingi 70,000. Kama sivyo basi atoe nusu yake, kama sivyo basi atoe robo yake, kama sivyo atoe hata theluthi ya chini kabisa, ukatoa shilingi 5,000, 10,000. Pengine watapatikana watu 4, 5, 6, 7 watakayetoa hivyo, tukakamilisha na tukaweza kuirejesha wifi yetu, ili mradi tuendelee kufanya vipindi vyetu na wewe ukiendelea kupata thawabu ya kuiwezesha wifi ambayo imekuwa ikikuleteeni habari za kidini, masuala ya dua na mambo ya kheri. Kwa kuyafanya hayo, wallahi Mwenyezi Mungu atakuandikia ni katika watu wa kheri, na utapata thawabu zako na itakuwa ni kheri kubwa sana kwako wewe. Hivyo tunaomba insha Allah, kama kuna yoyote yule ambaye yuko tayari katika hilo, basi aweze kutufanyia, nasi tutamfanzia dua kubwa kweli kweli. Mwisho kabisa, usiache kusubscribe, usiache kushare, ili mradi uweze kujifunza mambo mengi kupitia chaneli yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia At-Turiyu ilmaarufu kama Anko K. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.